Yoyote sisi tunaruka naye, na narudia kusema kitu kimoja kwamba hakuna mtu wa kumkwepa hapa, hakuna timu ya kukwepa hapa, kwa sababu ni lazima tukutane nayo.
Nao.
Kwa hiyo yoyote, kwa namna yoyote tunaruka naye. Maana yake ni kwamba hatujaanza kukutana nao leo, tulishawahi kukutana na timu kubwa zenye level hizo. Tumekutana na MC Alger, tumekutana na Mamelodi Sundowns, tumekutana nao Belouizdad, tumekutana nao. Kwa hiyo ni watu tu wanajitia hofu wao wenyewe, yaani watu wanajitia hofu wao wenyewe, lakini kiuhalisia ni kwamba hao wa Misri tushakutana nao. Kwa hiyo sio kitu kigeni, sio kitu kigeni kabisa kabisa kwa klabu ya Yanga kukutana na timu za aina hiyo. Kuna watu walinunua mpaka jezi kipindi fulani. Kuna watu wa upande fulani walinunua jezi ili wakawasapoti ndugu zao, lakini mwisho wa siku walishia kuona aibu, na mwisho wa siku sisi tulidhulumiwa. Na isingekuwa dhuluma ile, sisi tungekuwa mbali sasa hivi. Kwa hiyo walitukatia tamaa hivi hivi, walitukatia tamaa hivi hivi. Na narudia tena mtangazaji kusema kwamba sisi tunapendaga sana kukatiwa tamaa. Yaani tunapenda maisha ya kukatiwa tamaa, kwa sababu mara nyingi ile inatupa morali sisi, kuanzia mashabiki, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, inatupa morali ya kupambana, inatupa morali ya kupambana ili tufanyeje, ili tuweze kufikia sasa yale malengo yetu. Kwa hiyo kiuhalisia sisi hakuna mtu ambaye tunamchagua pale, yoyote aje, sisi tutakabiliana naye, kwa sababu ili uwe bingwa lazima ukutane na bingwa mwenzako.
Sawa. Bana, tumeona pia taarifa ya klabu kwamba katika hatua hii ya makundi wananchi mtatumia uwanja wa New Amani pale visiwani Zanzibar. Kwenu wananchi mmeipokeaje hii?
Kauli ya viongozi ni kauli yetu sisi mashabiki, na umekuwa ukielewa kabisa, ukitambua kwamba sisi jambo letu huwa ni moja, viongozi wanavyozungumza na sisi tuko pamoja na viongozi. Kwa hiyo mpaka jambo limefikia hapo, ina maana kwamba kuna vitu ambavyo wao wamevitazama kama viongozi ambao wanatuongoza sisi, wamevitazama kwamba vina manufaa kwa klabu yetu, vinaweza kutuletea matokeo chanya, wakaamua kuchagua uwanja wa Amani pale Zanzibar. Kwa hiyo mimi binafsi niko pamoja na viongozi kama msemaji wa tawi la Yanga Mwanza mjini na kama mwanachama wa klabu ya Yanga ambaye nikiwakilisha mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo sina kipingamizi chochote, lakini pia naona pia ni fursa kwa watu ambao wako Zanzibar, sio kuishuhudia Yanga, kwa sababu pia kuna mashabiki wengi kule na Yanga ni yetu sote Tanzania.
Shuhudia Yanga yao nao.
Kwa hiyo sioni kuna ajabu yoyote, lakini sisi pia ambao tuko mikoani huku ni fursa pia kwenda kutembelea angalau Zanzibar kule tuweze kuona kwamba kuna nini huko, lakini pia tubadilishe mazingira, sio kila siku pale pale. Lakini kiufundi pia naona ni sahihi, ni nzuri, kwa sababu pia kwa sisi inaweza kutupa advantage ya kwamba ule uwanja sio mkubwa sana, sio mkubwa sana, kwa sababu wale wenzetu pia wale Waarabu kiufundi wao wanapenda sana kukimbia. Umeona eh? Wanapenda sana kukimbia, muda mwingine wanatumia mpira mirefu hivyo, wanatumia pembeni ile mawinga wao wanakimbia. Kwa hiyo ile pia kutumia kiwanja ambacho sio kikubwa sana kinaweza kuwa na advantage kwetu, kusiwape uhuru sana wao kucheza vile ambavyo wanataka. Mimi hayo ni maoni yangu, lakini kuna sababu nyingi sana ambazo zimepelekea ama zimesababisha viongozi wao wenyewe kuweza kuamua kwamba tupeleke sasa mechi zetu za nyumbani Amaan Complex pale Zanzibar.
Sawa. Watu wanasemaga michuano ya kimataifa timu zote zinakuwa ni kitu kimoja, sababu tunawakilisha nchi. Umeona kundi la mtani pia, unalizungumziaje? Na namna ambavyo performance ya mtani unaiona.
Zana ambayo ipo ni ndugu zetu kuamini kwamba wao wamepona.
Wamepona wao. Simba Sports.
Yaani mimi siwezi kuwataja jina bana. Watu waona hata makao makuu au bana. Watu wa klabu hata haina makao makuu haijulikani, alafu nashangaa huwa wanatucheka sisi. Ni kuamini kabisa kwamba wao wamepita, lakini ukija kuangalia hata timu ambazo wamepangwa nazo ni moja ya timu ngumu sana. Ni moja ya timu ambazo zina historia nzuri, lakini moja ya timu ambazo mpaka kufikia hiyo level ya kuwa hapo, ya kuwa klabu bingwa, ina maana kwamba zina sifa na zimestahili na zina wachezaji ambao wameweza kuzifikisha hapo hivi. Kwa hiyo hapa hakuna kudharau timu yoyote. Hapa huwezi kuingia na kusema kwamba hii timu ni dhaifu au hii timu mimi naweza napita tu kwa kujifikiria au kwa kuwaza hivyo, lakini kiuhalisia lazima wakaze, kwa sababu ukiangalia Stade Malien wale wa Mali, nikaangalia wale wa Angola, Ni wazuri sana sana sana, lakini pia nikiangalia hao wa Tunisia ni wazuri sana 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 na wana historia kubwa sana. Nadhani wapinzani wao wengine tupo nao katika kundi letu. Kwa hiyo kiuhalisia wasije wakabweteka kabisa na wasiingie mtaani na kuanza kutamba na kutucheka sisi kwamba sisi ndio tumepangiwa katika kundi gumu. Sio kashangaa maajabu ya Mungu, sisi tunasonga wao wanaba.
Maajabu ya Mungu.
Maajabu ya Mungu yalivyo. Kwa hiyo tusianze kuchekana sasa hivi. Wao wachukue muda wajipange. Klabu bingwa kuna ushindani mkubwa, kuna wachezaji wakubwa na kuna timu ambazo zimewekezwa kweli kweli. Kwa hiyo tujipange sote kwa pamoja.